Ya mahala pa kulala, hasa ndugu wale wanaouguza wagonjwa pale hospitali. Je, halmashauri imejipangaje kusaidia labda kujenga hosteli ya kuweza kulaza kwa gharama ndogo nafuu ili kutatua changamoto ya hawa ndugu wanaouguza? B, pia hospitali yetu ya wilaya kumekuwa na changamoto ya miundombinu ya usafirishaji wa maiti kutoka wodini kwenda mochwari. Je, halmashauri inatusaidiaje namna ya kuweza kutatua changamoto hiyo ili manesi wasipate tabu ya kuweza kubeba mzega mzega, badala yake waweze kuwapitisha kwenye miundombinu hiyo kwenda mochwari? Asante.
Mpango wa kuboresha miundombinu ya hospitali, jengo la mochwari litaunganishwa na walkway ambalo litawarahisishia wahudumu wetu wa pale hospitali kuweza kupitisha hizo maiti kutoka kwenye majengo ambayo kumetokea hivyo vifo kuelekea kwenye jengo la mochwari. Lakini kama tulivyosema kwenye kikao cha kazi juzi kwamba tuna uboreshaji mkubwa kwenye hospitali yetu ya wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ni pamoja na kujenga hizo walkway na kuhakikisha tunawarahisishia hizo kazi, lakini pia tutajenga wodi, tutajenga pia jengo la upasuaji na miradi mingine. Kwa hiyo pamoja na lile lingine alilozungumzia swala la sehemu ya kuhifadhiwa kwa kupumzikia wale wanaokuja kuuguza wagonjwa wao, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaliangalia kulingana na fedha ile tuliyopewa pale, kama itaendelea kubakia baada ya kukamilisha kazi zilizopo, tutahakikisha tunajenga jengo hilo ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Hospitali yetu ya wilaya kulingana na hadhi iliyokuwa nayo ilikuwa ni hadhi ya chini sana. Kwa hiyo tumeendelea kutafuta kuomba wadau mbalimbali kujenga baadhi ya miundombinu ikiwa ni pamoja na jengo lile la mochwari. Kwa hiyo lile jengo la mochwari asilimia kubwa ya fedha zimejengwa na wadau, kwa maana kwamba tuliomba na wakatuchangia, lakini sisi wa halmashauri tukaongezea. Kwa hiyo katika ujenzi ule wa lile jengo bado haujakamilika kwa asilimia 100, ikiwa ni pamoja na kujenga huku njia ambazo zinatakiwa ziwe zinapita kwa ajili ya kupeleka maiti pale pale mochwari. Kwa maana hiyo halmashauri bado tunaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea kuboresha, kwa sababu si njia pekee, bado hata baadhi ya maeneo, baadhi ya vyumba hata hatujaweka vioo kwa ajili kwenye madirisha.
Majengo ovyo ovyo. Master plan ipo sasa, yaanze kuchomekwa maeneo kulingana na master plan ilivyo. Tukifanya hivyo hatutakuwa tumependelea mtu yoyote. Na hili neno limekuwa na maneno maneno sana na majungu majungu, vikao visivyo rasmi. Hatupendi twende hivyo, itatuchelewesha kwenye shughuli za maendeleo za wilaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, hii iwe ni ajenda yetu wote, tushauriane tu ni namna gani ya kuboresha zaidi, tuwe na hospitali nzuri ya kisasa. Na bahati nzuri tayari tumeanza kuletewa fedha za majengo kama majengo ya dharura na wenzetu wadau wa maendeleo wanatujengea majengo mengine. Nadhani hiyo ndio mwanzo wa kutengeneza hospitali ambayo itatusaidia na itakuwa yenye tija.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke
Wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.